Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunawashukuru Watanzania kwa dua zao ambazo toka jana wengine wanatuma salamu, wanaongea. Sema kweli watu wote walikuwa positive, na inaonyesha kabisa siku zote tunapokuwa tuko kitu kimoja na Mwenyezi Mungu anashusha rehema zake. Lakini pia tuwapongeze wachezaji na benchi la ufundi, wamepigana kusema kweli kuhakikisha kwamba leo tunapata hizi pointi tatu. Kitu kikubwa tuendelee kuwapa sapoti, tuwamotivate wachezaji wetu, lakini tuhakikishe kwamba tunakuwa serious na michezo ya kimataifa. Leo tunaweka historia ya pili kwenye mashindano ya mitoano ya kuqualify ya kuweza kushinda nje baada ya kufungwa nyumbani. Tulifungwa na Sudani, tukaenda tukapindua meza tukapata ushindi. Lakini pia leo tumefungwa Dar es Salaam, tumerudi hapa tumepindua meza, tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo sio ile Tanzania ya zamani, sio wale wachezaji wetu wa zamani. Wachezaji wetu wamebadilika na wamejua kufight na wanafight sehemu yoyote, wakiwa nyumbani, wakiwa ugenini. Tuendelee kuwa nao pamoja, tuache maitikadi yetu ya timu za taifa tuzipe sapoti. Wachezaji wetu wote ni Watanzania. Hii ina maana, ndio maana nasema siku zote tunapokuwa kitu kimoja. Ukiangalia jana wakati timu zinatakiwa kucheza, Watanzania wote walikuwa wanaziombea dua timu, lakini pia hata leo nilikuwa naombea dua timu. Na siku zote mnapokuwa kitu kimoja, na Mwenyezi Mungu naye anashusha rehema zake kama ninavyozungumza. Kwa hiyo kitu kikubwa siku zote tuwe kitu kimoja, tukiwa kitu kimoja tutafanikiwa. Lakini pia tuhakikishe kwamba tunawapa support wachezaji wetu, lakini pia tuhakikishe kwamba mipango ya TFF ambayo tunayo ya kuhakikisha kwamba tunazalisha vipaji tunaisimamia kwa pamoja, na wadau waweze kutusaidia wawekeze. Tunakuja, tunasafiri, tunazihudumia timu kwa ugumu sana. Kwa hiyo tunaomba tupate misaada mbalimbali na ikiwezekana, ili tuweze kufanya vizuri zaidi.